Nataka nikwambie rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, huu ni ujumbe kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika na dunia kote. Tupo kwenye majira ya mwisho ambapo Bwana Yesu Kristo anakuja kufunuliwa. Heri wale ambao wanaziosha nguo zao na kufua mavazi yao na kuosha miguu yao na maisha yao ili waweze kumpendeza Mungu. Kuna mambo haya ya msingi lazima uyafanye kwenye nyakati hizi za mwisho, ambapo kulingana na kitabu cha Ufunuo, tupo kwenye kitabu cha Ufunuo na tupo kwenye majira ya mwisho kabisa, maana ni utawala wa jiwe, utawala wa Yesu Kristo mwenyewe unakaribia. Heri wale ambao jiwe halitoangukia au hawatoangukiwa na jiwe, maana jiwe waliolikataa waashi sasa linaenda kuwa jiwe kuu la pembeni na linaenda kutawala milele, na mataifa yote watajua, watafahamu, wataona, na majira yamesha karibia. Yerusalemu mpya inaanza kuja, utawala wa miaka 1000 unakaribia, lakini pia kahaba mkuu ameshaanza kuhukumiwa na mnyama ameshaingia, na mambo mengi sana, na manabii wa uongo wameshaanza kuingia. Kwa hiyo heri wale ambao wataweza kuenenda katika ni majira ya mwisho rafiki yangu. Kumbuka kuna dhiki kuu, kuna baragumu saba, lakini pia kuna mapigo saba ya mwisho. Sasa hayo yote yatatokea kabla ya utawala wa miaka 1000, na mwisho mwisho wa hayo mapigo tunamwona shetani mwenyewe atafungwa miaka 1000 na Yesu mwenyewe atatawala miaka 1000. Heri wale ambao wanaliamini neno, wanaamini kitabu hichi. Najua madhehebu mengi hawafundishi juu ya hichi kitabu cha Ufunuo, wala watu wengi hawakisomi, wala watu wengi hawakielewi, wala watu wengi hawasomi majira na nyakati. Sasa ni vitu ambavyo lazima uwe makini, kwa sababu usipojua ukazifua nguo zako ukaenenda katika usafi na utakatifu, ina maana utaachwa, na ukishaachwa kwenye unyakuo utakuja kujikomboa kwa damu yako. Kuna watu watakatwa vichwa, kuna watu watatobolewa mioyo, kuna watu watatolewa macho, kuna watu, ili mradi tu upate chapa. Usipokubali ndipo utaweza kuuawa ili uweze kumtetea Yesu vizuri. Sasa ni neema sasa tuko nayo ambayo lazima tuanze kuzifua nguo zetu. Hujaokoka rafiki yangu, tafuta kanisa ukaokoke, tafuta kanisa ukabatizwe, tafuta kanisa ukajenge msingi wa maisha. Lakini pia mtafute Yesu, soma neno lake, liamini, tembea katika neno lake, maana neno lake likiwa ni taa ya miguu yako, hautoweza kupotea wala kudanganywa na manabii wa uongo ambao wameongezeka kwa spidi, wanaowatoa watu kwenye masuala ya kiroho na wanapeleka mwilini. Kumbuka vitu vya mwilini vitapukutika kama majani ya kiangazi, na hakuna mtu yeyote atakayeweza kwenda mbinguni navyo. Sasa wewe cha msingi anza kutafakari njia zako, umejipangaje sasa? Maana tupo kwenye majira ya mwisho, ni miaka kadha wa kadha tu hai, na yenyewe inahesabika. Kwa mkumbuka utawala wa mnyama, utawala wa kahaba mkuu sasa upo unaondolewa. Tunaona njaa zinaanza kuja, tunaona vita inaanza kutembea, tunaona tauni zinaanza kuharibu, tunaona vitu vingi sana, mauaji mengi sana, mambo mengi sana, njaa, vita, majaribu yanaanza, mambo mabaya yanaanza kuenea, utawala wa kutangaza kufuta kila ushoga na mambo machafu sasa unaendelea. Ina maana yule mnyama baada ya kushinda, ina maana atapewa kusudi la Mungu la kumwangusha yule kahaba mkuu. Kahaba mkuu ni mama wa machukizo, mama wa matusi. Sasa hivi tunaona Amerika, tunaona Hollywood, sehemu ambapo palikuwa pana uchafu wa kila aina ya wasanii, mashoga na vitu vivyo, umeungua. Ina maana roho chafu hiyo ya chura imedondoka. Lakini pia tunaona mambo mengi sana yanaendelea, vita ikiendelea, tunaona tauni ikiendelea, virusi tena sasa hivi vimeingia. Lakini pia maono yanaonyesha kwamba njaa inaweza kupiga, uhitaji wa maji utakuwa mkuu kuliko uhitaji wa mafuta na kitu chochote. Na kwenye yule malikia maraika yule, tukikumbuka yule wa mweusi, tunaona atapiga kwa njaa na atakuja na mizani ambapo kwamba ataharibu ngano, ina maana chakula na maji, Lakini mafuta na divai vitazidi kuwepo. Ndio maana mafuta yenyewe yatazidi kuwepo kwa sababu si vitu vya msingi sana, lakini na pombe na vitu na vileo vitakuwepo tu, lakini sasa vitaadimika, chakula na maji. Na hii ndo inakuja na hii inakuja kutokea ambapo maji watu watakuwa wanayatafuta kwa hali na mali, ambapo sheri za kuuza maji zitatengenezwa, vyakula kupatikana itakuwa shida, watu wengi watakufa kwa njaa, watakufa kwa town, watakufa kwa vita, kwa mapanga. Kwa anza kujiandaa, fua nguo zako. Ulikuwa hujaokoka, okoka. Ulikuwa hujamjua Yesu Kristo, tafuta rafiki yangu. Ni Muislamu, mgeukie Yesu Kristo. Ni Mkristo lakini unampuuza Mungu, mgeukie. Haya ninayokuambia ni mambo ambayo kuna siku utakuja kuyashuhudia mwenyewe na yameshaanza kutokea. Rafiki yangu, Yesu anakuita, Roho Mtakatifu anakuita. Ukishampokea Yesu utapigwa chapa ya Roho Mtakatifu. Wale waliopigwa chapa ya Roho Mtakatifu ndio hawatoenda jehanamu ya moto. Lakini tu sio issue tu kupokea Roho Mtakatifu, ni kumpendeza, kuishi naye vizuri ili upate ujasiri wa kuja kuikaribia. Maana maandiko yanasema kinyonge hakitouona ufalme wa mbinguni. Ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo 21 ule mstari wa 8 anakuambia waongo, wasioamini, waoga, waabudu sanamu, wachukizao, wazinzi, wote ni kwenye ziwa la moto. Sasa una uzinzi, anza kuomba rehema rafiki yangu. Ni mwongo wa aina yoyote, anza kusema kweli rafiki yangu, maana uongo baba yake ni shetani. Ndio maana Mungu anachukia uongo. Anakwambia kweli, sema kweli, au sio iwe sio, lakini sio uwe ni uvuguvugu. Soma kile kitabu cha Ufunuo 3:14 juu ya kanisa la Laodikia. Anasema wale ambao ni uvuguvugu, ina maana Yesu Kristo atawatapika. Rafiki yangu, usiwe Mkristo jina ambaye unaenda kulingana na dhehebu. Hapana. Sasa hivi tafuta imani ya kweli, tafuta maandiko ya kweli, maana manabii wa uongo wameongezeka ambao hawampi Roho Mtakatifu nafasi ya kufundisha makanisani, hawampi Roho Mtakatifu nafasi ya kutembea na wanadamu. Lakini Roho Mtakatifu ndo atakayeweza kusema na wewe, atakayeweza kukufunulia. Kwa hiyo toka kwenye masuala ya dini, tafuta imani ya Yesu Kristo wa kweli, soma Biblia sana. Jitahidi mwaka huu kuja kuisha uwe umeshaimaliza Biblia na kuirudia mara kadha wa kadha. Sasa usipojua Biblia utadanganywa, utatapeliwa, utakosa majira. Na kitabu cha Ufunuo, jaribu kila siku ya Mungu ukipitie, kila siku ya Mungu angalau ukisome, kila siku ya Mungu ukisome, alafu ukimwambia Roho Mtakatifu akufunulie, na utaanza kuona ndoto na maono, na utaweza kuongozwa katika kweli ya Mungu. Na kuasa tena, tupo kwenye majira ya mwisho, tupo kwenye majira ya mwisho, tupo kwenye majira ya mwisho. Kesha, omba, funga, soma neno kwa wingi, tembea katika neno, usitembee na hisia. Badilisha moyo wako, utoke kwenye vitu vya kidunia, ugeuzie kwa Mungu. Maana wote waliomwacha Mungu, wote walio abudu miungu na vitu vya dunia, wote watahukumiwa. Lakini wale ambao wataweza kumjua Mungu, watakaofua nguo zao na kutembea katika Mungu wa kweli ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, wakamwamini, wakampenda, wakajazwa Roho Mtakatifu, hao ndo watakuwa na ujasiri wa kukaribia kiti cha enzi na siku ya unyakuo. Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, ni majira ya mwisho. Tubu, uiamini injili ya Yesu Kristo, maana ufalme wa Mungu umekaribia.